Bwana Yesu asifiwe. How are you ni? Hebu mko poa? Niko poa pia, nashukuru Mwenyezi Mungu. Nimefika mahali hapa, Mungu amenipa somo linasema faida za kumtii Mungu. Anataka tujue faida za kumtii Mungu ama za kutii Baba ni zipi? Wakati umemtii Mungu faida ni gani? Bwana yetu asifiwe. Hayo ndio somo yenye amenipa wakati huu nikuje nizungumze nanyi. Ama nimefika mahali hapa kajiangalilia hii bahari, hii Red Sea, nikaona ametenda mambo ya ajabu. Nakumbuka kwa wimbo inasema wakati wana wa Israeli walikuwa wanavuka, Biblia inatufunza vizuri, Mungu aliona ni vizuri amalize adui zao kwa hii Red Sea. Bwana yetu asifiwe. Nitaangalia faida ni nyingi, lakini kwa saizi nataka niongee faida tatu peke yake, kwa vile Mungu anavyonisaidia ili nikashare na nyinyi neno lake. Nitaenda kwa haraka sana ili tukasikize vile Mungu anavyosema. Mungu ananifunza. Point namba ya kwanza inasema atawafadhaisha maadui wote wa kufikiriao. Atawafadhaisha maadui wote wa kufikiriao. Tuangalie katika kitabu cha Kutoka. Tuangalie katika Kutoka 23:22 na nitasoma. Lakini ukisikiza sauti ya kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Biblia imetufunza vizuri, ukisikiza sauti yake ya kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Ndio maana unaona lazima kama unapitia pahali pangumu na umepita kadri na mapenzi ya Mungu, umetii sauti ya Mungu alivyonena, ile sauti ya kweli ya Mungu, atapigana na adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Ndio maana wana wa Israeli wakati walipopitia hii Red Sea ama bahari, wale adui wenye walikuwa wamewafuata, Mungu aliwamalizia hapa, kwa sababu walikuwa wamemtii sauti ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wamepita kadiri na mapenzi ya Mwenyezi Mungu, walikuwa wamesikia sauti ya kweli ya Mungu. Bwana yetu asifiwe. Lakini Mungu alipigana na adui wao. Bwana yetu asifiwe. Siku ya leo ni sisi tunaongeleshwa ili tukasikie sauti ya Mwenyezi Mungu, tukae kama kadri na mapenzi yake, na ndio tupate faida ya kumtii Mungu. Tutaangalia faida ya pili, inasema ni hesabu za siku zako atatimiza. Hesabu za siku yako atatimiza. Biblia tutaangalia katika kitabu cha Ayubu, Ayubu 36 mstari wa 11. Kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Tarudia. Kama wakisikia na kumtumikia watapisha siku zao kufanikiwa na miaka yao katika furaha. Bwana yetu asifiwe. Biblia imetufunza vizuri, ukikaa kama kadri na mapenzi ya Mungu, ukisikia na kumtumikia. Kumtumikia ni kumtii. Alishasema, ameshanena na sauti yake. Mtii, nyenyekea mbele zake, miaka yako, hesabu za siku zako atatimiza. Bwana yetu asifiwe. Point namba 3 na nikimalizia inasema atabariki chakula chako. Atabariki chakula chako. Tuangalia katika kitabu cha Ayubu. Taangalia katika kitabu cha Ayubu. Ayubu ni 1 mstari wa 19. Inasema hivi, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kumtii mtakula mema ya nchi. Biblia imetufunza vizuri, utakula mema ya nchi. Kitu yenye utafanya ni kumtii yeye Baba, Ni kutii sauti yake yeye mwenyewe. Bwana yetu asifiwe. Tukaeni kama kadiri na mapenzi yake. Nitaenda tukizungumza faida za kumtii Mungu. Ni nyingi, lakini kwa saizi nitaguza tatu, na Mungu awe pamoja na wana wake. Bwana yetu asifiwe. Nitasema Mungu awabariki. Wacha nitulie mahali hapa ili tukajionee kiasi vile Mungu aliumba hii dunia. Bwana yetu asifiwe. Ili tukajionee mema yenye Mungu aliyoahidi wanawake. Ati ukimtii, hesabu za siku zako atatimiza. Bwana yetu asifiwe. Atabariki chakula chako, atawafadhaisha maadui wako, maadui wote wakufikiriao. So God bless you guys. God bless you. God bless you. I thank kwenye wananisubscribe, comment and share. God bless you. God bless you. Nitakuja na part 2 ya faida za kumtii Mungu.
Isiraeli marĩ iria-inĩ itune nĩmeyoneire magegania ma Mwathani, tondũ thũ ciao iria cimaumĩte thutha Ngai onire nĩ.